Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Ikhwani al-a'izza, miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala ni neema ya wazazi wema. Ukipatiwa neema ya wazazi wema, akiwa wazazi Waislamu, hiyo ni neema ambayo kwamba huwezi kuilipa kamwe. Bali wema wa wazazi wetu na Uislamu wao kwetu sisi ni busara na ni faraja na ni kheri kubwa sana. Kwa nini? Sababu Mtume alayhi salatu wassalam asema, ma min mauludin illa wa yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajjisanihi. Asema alayhi salatu wassalam, kila mzaliwa, kila maulud, kila kinachozaliwa, kila binadamu ambaye kwamba yozaliwa, azaliwa akiwa katika fitra ya Uislamu, akiwa ni Muislamu. Illa fa abawahu, wazazi wake sasa, yuhawidanihi, wanamfanya kuwa Myahudi, au yunasirani, au wanamfanya kuwa Mnasara, au yumajisani, ama wanamfanya kuwa Majusi. Lakini Mtume alayhi salatu wassalam akusema yuslimani. Ila ukitizama haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, maki ule Uislamu wa wazazi na ule wema wa wazazi imekuwa ni sababu ya wewe kuendelea kudumu katika wema. Sababu lau kama wazazi wako walikuwa Mayahudi ama walikuwa Manasara ama walikuwa Majusi, pengine wewe neema ya Uislamu ingepotea na fitra yako ikawa imebadilika. Ikhwani al-a'izza, hii ni neema ambayo kwamba yatakikana tumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa na wazazi wako Waislamu, ukiwa na wazazi wako wema, wallahi nenda kawabusu katika mapaji yao ya uso na umwambie Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mhimidi Allah jalla jalaluhu kwa hii neema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.